Christyboy_ATZ. Na moja stori kubwa ambayo na kusogeza Rena kutokea Pabongo Media One is all about interview ambayo alifanya mtu mzima Tommyflavour Young King au Scorpion kutokea pale Kings Music Records. Na hiyo interview mtu mzima Tommyflavour alifanya mnamo Oktoba 22 2020 pale Bita Session. By the way, kulikuwa kwenye kipindi cha Question and Answer ambapo mtu mzima Tommyflavour Young King bana aliulizwa kuhusiana na msanii WIZKID, akaulizwa Davido Adeleke from Lagos nchini Nigeria, then akaulizwa kuhusiana na msanii Patoranking. Mtu mzima Tommyflavour akajibu lile swali akisema kwamba kwanza ni swali gumu kwake, lakini by the way akaendelea kujibu ya kwamba ye binafsi anamchagua WIZKID. Na akaulizwa why WIZKID, akasema kwamba cha kwanza nampenda WIZKID kwa sababu aina ya muziki ambao anaufanya binafsi ninaupenda, ila akasema kwamba aina beat ambazo zinatumika katika muziki wake ye binafsi anazipenda. Akasema pia kile ambacho anachofanya katika kali yake ya muziki, movement zake ye binafsi anazikubali, lakini pia anapenda zawe ambavyo WIZKID anavyoishi lifestyle yake, lakini pia anapenda melody za mtu mzima WIZKID, au sio? Hayo ni majibu ambayo mtu mzima Tommyflavour alijibu kupitia hiyo interview ambayo alifanya mnamo Oktoba 22, 2020 pale Peter Sunshine by the way. Lakini pia kitu kingine ambacho Tommyflavour aliweka wazi ya kwamba endapo kama yeye pia angekuwa zile level ambazo WIZKID anazoishi foreigner kwenye swala nzima la muziki hapa barani Afrika, basi hata yeye angefanya kama yale ambayo WIZKID anayafanya, kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye binafsi huwa anavifikiria kuvifanya, lakini by the way anamwona WIZKID ndo akifanya na kuhisia kwamba kama WIZKID amekaa ndani ya akili zake sasa. So ye binafsi conclusion anamtazamia sana WIZKID kama msanii ambaye binafsi anamvutia sana kwa sasa hapa barani Afrika kwenye muziki wa Afrobeat. Lakini pia kwa wale fansi wote wa mtu mzima Tommyflavour aka Young King, kwa sababu moja ya ndoto zake kubwa mtu mzima Tommyflavour ni kumuona siku moja mtu mzima Tommyflavour aka Young King by the way akifanya collab na mtu mzima WIZKID all the way from Lagos nchini Nigeria. Sasa tukae mkao wa kula, huenda miaka baadaye chochote kikatokea, kwa sababu siku zote watu wamekuwa na ndoto na hizo ndoto mwisho wa siku zinakuja zinakamilika. Utakumbuka kwamba ye binafsi hakuwahi kufikiria kwamba kuna siku atafanya kazi na mtu mzima Alikiba, lakini mwisho wa siku Mungu alimsaidia na right now tunaona kabisa yupo chini ya mtu mzima Alikiba pale KingsMusicrecords na anafanya naye kazi. Sasa Tommy anaweka wazi ya kwamba ndoto zake kubwa siku moja ni kumuona kwamba yupo na msanii kama WIZKID na anafanya naye kazi, kwa sababu anapenda kile ambacho WIZKID anafanya katika maisha yake ya kimuziki hapa barani Afrika. So KingsMusicrecords kaimka wakula bana, huenda siku za mbeleni uongozi wa Kings basi ukamtafutia collab mtu mzima Tommyflavour na wakamconnect na mtu mzima WIZKID, kwa sababu chochote kinawezekana ukizingatia mtu mzima Tommyflavour ni msanii mkali all the way from nchini Tanzania na hata hapa barani Afrika tu, endapo tu kama management itaamua kuwekeza na kupromote mziki wake, naamini mtu mzima Tommyflavour ni mtu ambaye atafika mbali sana, kwa sababu ni mtu ambaye amepata heshima kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava nchini Tanzania, na hii ni kutokana na ufundi wake, aina ya uandishi ambao anaufanya, lakini pia ameshawaandikia ngoma wasanii wengi ambazo zimekuwa ni hit song, au sio? Lakini pia kwa wale mashabiki mtu mzima Tommyflavour, kaeni mkao wa kula, kwa sababu kuna ngoma zake ambazo kabla ya mwaka kupinduka huenda atarelease. Na hii ni maelezo ambayo yalitolewa na meneja Aidan ya kwamba kila msanii kutoka pale Kings atarelease ngoma zake tatu kabla ya mwaka kuisha, na tayari mtu mzima Abdu Kiba amesha release ngoma yake siku ya juzi ambayo amemshirikisha msanii Rich Lee all the way from 001, ikimaanisha kule nchini Kenya. So huenda Kituga naye pia kalilizi ngoma yake mpya, lakini pia Tommy naye pia huenda naye pia akaja kalilizi ngoma yake mpya. Lakini what happened there Kings Music Records ni kwamba walituahidi ya kwamba kuna EP ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King, lakini pia wakasema kuna ngoma nyingi ambazo mle ndani wasanii wengi kutoka kwenye kiwanda cha muziki Bongo Flava wameshirikishwa. Kuna msanii kama Mwana FA, Alikiba mwenyewe, lakini pia kuna msanii kama Ommy Dimpoz. Ni watu ambao wapo kwenye EP ya mtu mzima Tommy Flavour maarufu kama Lord to the Throne. Lakini pia kama mnakumbuka, kwa wale mashabiki wa mtu mzima Tommy, by the way, uongozi wa Kings Music Records wanaweka wazi kwamba EP hiyo itatoka kabla mwaka kuisha, lakini mpaka this time ninavyokuambia leo tuna tarehe 5 mwezi wa 12 mpaka this time ninavyokuambia, lakini hiyo EP ya mtu mzima Tommy Flavour aka Young King bado haijatoka. Sasa hatufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea pale Kings Music Records. Sasa I don't know kwamba EP hiyo haijakamilika ama vipi, lakini kile ambacho wao wametuhakikisha kupitia mitandao ya kijamii waliweka wazi ya kwamba tayari EP imeshakamilika, kwa sababu ilikuwa inasubiriwa kufanyiwa mastering na producer Yogo on the Bed, na maelezo ambayo yalitolewa kupitia official page yao ya Kings wanadai ya kwamba tayari Yogo kaishamaliza kufanya zile mastering za ngoma ambazo zinapatikana kwenye EP ya mtu mzima Tommy Flavour maarufu kama Lord to the Throne. Na sasa tukae mkao wa kula, huenda maybe wakaja ka release ndani ya mwezi wa 12 kabla mwaka kuisha, au wakaja wakaitoa EP hiyo mwakani, mwaka 2021. Lakini pia kama utakumbuka kupitia moja interview ambayo aliifanya mtu mzima Whiskey, not Whiskey, mtu mzima Tommy Flavour Young King bana alisema kwamba mwaka 2021 from Kings Music Records ni mwaka ambao wao wataanza kufocus kwenda kimataifa zaidi. Ni mwaka ambao wao wataanza kufanya zile collab na wasanii kutokea nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia wataanza kufocus sasa na tuzo ambazo zimekuwa zinatolewa hapa barani Afrika. Hayo ni maelezo ambayo yalitolewa na mtu mzima Tommy Flavour aka Young King all the way from Kings Music Records. Lakini pia una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho Tommy by the way amefunguka kuhusiana na mtu mzima WIZKID, akimwambia kwamba anawishi siku moja angefanya makubwa kama ambayo anafanya mtu mzima WIZKID, lakini pia yeye binafsi anamtazamia sana WIZKID kuliko msanii yoyote kwa sasa hapa barani Afrika. Niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia, langu jina naitwa Christboy_ATZ. Bana, bye bye, see you next time.